Naam, karibu mtazamaji wa Kahoza TV, Kahoza TV News on Sports. Mimi ni Starini Kahoza. Karibu tuweze kupata zile updates ambazo zimetujia hii leo na tulizozipokea muda si mrefu sana, kwa maana ni breaking news, na si mwingine bali ni kutoka ndani ya viunga vya Simba Sports Club, na hii sio mwingine bali ni Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ambaye amedumu ndani ya Simba Sports Club kwa muda wa takribani miaka 5 sasa akitumikia Simba Sports Club. Na sasa zipo tetesi zinazosema ya kwamba Clatous Chota Chama tayari amesaini mkataba au kandarasi la muda wa mwaka mmoja ndani ya wanajangwani kwa maana ya Yanga Sports Club. Sasa baada ya kuzuka kwa taarifa hizo, mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club upande wa mwekezaji Mohamed Dewji amesema tumefanya jitihada kubwa kumbakiza Chama pamoja na kumwongezea mkataba na kumboreshea maslahi yake, lakini imeshindikana, hivyo tumeamua kumwacha aende, kwani hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu. Tetesi zinasema ya kwamba Chama tayari amesaini kandarasi la mwaka mmoja ya kuwatumikia wanajangwani Yanga Sports Club. Mohamed Dewji ameshindwa kujizuia na kuzungumza hayo na kufunguka rasmi kile kinachoendelea baina yake na Chama, na baada ya kutambua kwamba Chama sio mchezaji mkubwa kuliko klabu ya Simba Sports Club, basi wameamua kumwacha aweze kwenda zake kutafuta changamoto na hala kwingine. Mimi ni Stalin Kahoza, una maoni gani juu ya kile ambacho kinaendelea katika sakata hili la Chama Sports Club kujiunga na Dar es Salaam Young Africans, na je, atasaidia nini pale Yanga na ataongeza kitu gani? Sina la ziada, la kufanya ni moja tu, subscribe na tukumetisha kinoma noma. Endelea kufuatilia Kahoza TV katika mitandao yote ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na utakuwa umetisha.